Tunapokuwa na amani ya Kristo inaamua sana mioyoni mwetu, yaani inatupa furaha, inatupa kupumzika. Na nimesema kuwa mwanafunzi wa Bwana Yesu. Sasa wale wanafunzi walitarajia wengine wawe mawaziri, wengine labda wawe mabalozi, wengine labda wawe wakuu wa majimbo, labda mwingine jimbo la Galilaya, mwingine atawale Samaria, mwingine Yerusalemu na vitu kama hivyo. Sasa kuna mafundisho ambayo Bwana Yesu alikuwa anayatoa, na katika kanisa la leo tunajaribu kukwepa, au watu wamejaribu kukwepa, ila mimi sikwepi kueleza kila kitu kuhusu Bwana Yesu, kwa sababu wamesoma saikolojia ya watu, soma saikolojia wa Tanzania. Wachungaji tunajifunza saikolojia ya kichungaji. Ndio maana hata ukijibaraguza tu kwangu hivi, najua wewe unachosema ni hapa mdomoni, lakini moyo wako hauko katika yale unayozungumza. Ndio maana Bwana Yesu siku moja akasema, watu hawa wananiheshimu kwa midomo yao, ila mioyo yao iko mbali nami. Kwa hiyo wale walitarajia kupata ufalme wa namna ile, kwa hiyo wakawa wamekaa katika kona ya raha, kama ambavyo kanisa la leo mpaka kuna wachungaji wanatangaza, wanasema kama kuomba basi hakuna haja ya kuomba, kwa sababu mimi mchungaji nitawaombea. Lakini Yesu alifundisha tuombe, hakusema wachungaji ndio mnaotakiwa kuomba tu. Wewe unaweza ukaona, na kwa sababu kuomba kunahusisha mwili kupata shida. Unapokuwa umefunga mwili unasumbuka, unapokuwa unaomba umepiga magoti mwili unaumia, eh? Kwa hiyo wakaona vitu kama hivyo ni kuviweka pembeni, lakini ikaingizwa falsafa moja tu ya kwamba kanisa, mtu ili uonekane unaenda mbinguni ni uwe na vitu vingi, kitu ambacho sio kweli. Yesu katika siku moja alipokuwa anakusanya matoleo yake, watu walikuja matajiri wanatoa maburungutu ya pesa, lakini akaja mama mmoja akatoa senti 2, akasema huyu ametoa kuliko wote. Kwa nini? Wale walikuwa wanatoa kwa namna fulani ya kujionyesha, kwa namna fulani, kama siku za leo labda walikuwa wanatoa kwa sababu wameambiwa panda mbegu ili upate kutajirika. Lakini injili ya Yesu ilikuwa ni kali, straight. Ndio maana ilifika mahali fulani, wakati fulani wanampiga kwa mawe, yaani wanataka kumpiga kwa mawe, yaani wanataka kumuua. Kuna mara nyingine akachoropoka akiwa kwenye gema, walitaka kumtupa chini. Hiyo ndiyo iliyokuwa injili ya Yesu. Sasa hebu tuangalie hawa wanafunzi Bwana Yesu anaowataka, tabia kuu za wanafunzi wa Bwana Yesu anaowataka. Kule wakati nimeanza kufundisha somo hili nilisema kutoka katika Mathayo sura ya 28 kuanzia ule mstari wa 18, akamwambia enendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Nikasema kumbe agenda ya Yesu ni kuwafanya watu wote kuwa wanafunzi. Sasa ukikuta mwanafunzi huyo ameshahitimu kiasi cha kwamba hawezi kujifunza tena, ujue huyo kaharibikiwa, ujue huyo kaingiwa na imani potofu, ujue huyo si mwanafunzi wa Bwana Yesu. Na katika Yohana 10 anazungumza Bwana Yesu anasema, mimi ndimi mchungaji mwema na mimi ninautoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Lakini akafika mahali pengine akasema, na kondoo wangu ninawajua. Kwa hiyo kumbe ukiwa kondoo au mwanafunzi wa Bwana Yesu, Bwana Yesu anakujua na aliye mchungaji wako anakujua. Vinginevyo Mungu angekuwa dhalimu, lakini Mungu si dhalimu. Ndiyo maana anatupa kuwachunga ninyi kwa sababu tunawajua. Mungu anatufunulia tujue tabia zenu, tujue mwenendo wenu katika Kristo. Kwa hiyo sema yule ni muombaji, yule pale ni mhubiri, yule pale hapana.
Yule pale bado, yule bado ana tabia za dunia. Na tunafundisha tabia ya mtu wa mwilini ili ajue kwa tabia zile alizonazo yeye ni mtu wa mwilini. Kwa hiyo niombe msomaji wangu tuanze na hilo andiko la pili la kwenye Marko 8. Ninaomba unisomee vizuri na kisha tutaendelea.
Marko sura ya 8 mstari wa 31 mpaka 38, Biblia inasema, akaanza kuwafundisha kwamba imempasa mwana wa Adamu kupatikana na mateso mengi na kukataliwa na wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa, na baada ya siku 3 kufufuka. Naye alikuwa akinena neno hilo waziwazi. Petro akamchukua akaanza kumkemea. Akageuka akawatazama wanafunzi wake, akamkemea Petro akasema, nenda nyuma yangu Shetani, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Akawaita mikutano pamoja na wanafunzi wake akawaambia, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe,
Mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe,
ajitwike na msalaba wake anifuate.
ajitwike na msalaba wake na anifuate.
Kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakayeiangamiza nafsi yake kwa ajili yangu, kwa ajili ya Injili, huyu ataisalimisha. Kwa kuwa itamfaidia mtu nini kuupata ulimwengu wote akipata hasara ya nafsi yake? Ama mtu atoe nini badala ya nafsi yake? Maana kila mtu atakayenionea haya mimi na maneno yangu katika kizazi hiki cha uzinzi na dhambi, Mwana wa Adamu atamwonea haya mtu huyo atakapokuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika watakatifu.
Amen. Basi tumeona hapa Bwana Yesu akizungumza kwa habari ya wale wanaotaka kumfuata, kwa habari ya wale wanaotaka kuwa wanafunzi wake. Anazungumza wazi wazi. Anasema kwanza, kulianza na jambo hili. Historia inasema hivi ya kanisa. Miongoni mwa wanafunzi wake aliyekuwa ana umri mkubwa kuliko wote alikuwa ni Petro, na aliyekuwa kijana kuliko wote alikuwa ni Yohana. Lakini wengi walikuwa ni vijana, isipokuwa Petro ndo alikuwa na umri mkubwa kuwazidi. Na huyu sasa, kutokana na umri wake, watu wakawa wanamheshimu. Sasa siku hiyo akakutana na Bwana Yesu. Sasa Bwana Yesu akawa anafundisha, akasema, jamani, inanipasa mimi kupita kwenye majaribu mengi, kwenye mikono ya wakuu wa makuhani na waandishi, tena nitakataliwa na kisha nitauawa, lakini nikishauawa baada ya siku 3 nitafufuka. Petro akaona, huyu jamaa anazungumza kitu gani? Sababu Petro alikuwa hawezi kuyawaza ya Mungu kwa wakati ule. Alikuwa mawazo yake ya kibinadamu kama ambavyo mawazo yako yapo. Mambo ya Mungu kuyawaza haiwezekani. Watu wengi kanisa la leo hawawazi mambo ya Mungu, hawawazi habari za mbinguni, hawawazi kuishi maisha matakatifu. Wanawaza kupata magari. Magari sio kitu kibaya, lakini yasiwe ndio ibada. Wanawaza kufanikiwa kupata fedha, wanawaza vitu hivyo, na akili zao zimetiwa najisi. Their mind has been corrupted by the enemy. Sasa huyu Petro aliposikia Yesu anamwambia vile, akamwita akamwambia, mwalimu, sikiliza, haya hayatakupata. Yesu akamwambia, rudi nyuma yangu shetani. Maana yake Petro alikuwa tayari shetani amepata nafasi. Kumbe kwa wanafunzi wa Bwana Yesu, kama hatutakuwa makini, tunaweza tukashangaa, tunakuja tunaabudu, tunasifu, tunatoa sadaka, lakini mioyoni mwetu Yesu hayumo.
Adui amepata nafasi. Ndio maana Biblia inasema wala msimpe ibilisi nafasi, kwa sababu ukimpa ibilisi nafasi ataitumia kweli kweli kukuvuruga na atatamani akuharibie usimwone Mungu. Ndio maana Biblia inasema shetani haji isipokuwa achinje, auwe na kuharibu, kukuchinja kiroho, akuue kiroho, akuharibu kiroho. Kwa hiyo kama mwanafunzi wa Bwana Yesu unapaswa kuyaangalia haya. Lakini katika maandiko haya tuliyoyasoma, na ninaomba sana sana wakati huu tusitumie sana mstari mmoja mmoja, ni vizuri, lakini tukiweza kusoma wakati mwingine vifungu vitasaidia watu kujua kwamba Bwana Yesu alikuwa anazungumza nini. Maana watu wengi leo hawasomi Biblia, hawaombi tena. Wengine wanaona wameshafika, wengine wamesharidhika kiroho, wengine wanakuwa wamerudi nyuma, lakini wanajibaraguza ni watenda dhambi wakubwa. Sababu Biblia inasema katika kizazi hiki cha uzinzi na uasi, kizazi cha uzinzi na ukaidi, rebellion, watu ambao ni wabishi, wakaidi. Kimwambia fanya hivi, anasema sifai. Na methali moja ya pwani alikuwa anasema mtoto mkaidi hafaidi mpaka siku ya Idi. Sasa Idi ni neno la Kiarabu, maana yake sikukuu, ndio maana ya Idi. Kwa hiyo mtoto mkaidi hafaidi mpaka siku ya sikukuu. Sasa siku ya sikukuu labda kwa sababu atakuta tu vyakula vimepikwa, watu wote wanakula wote, lakini kama ni mkaidi huwezi kupata zawadi kutoka kwa wazazi. Sasa hapa Bwana Yesu anakionya hiki kizazi, lakini anafika mahali anazungumza kwa habari ya kujikana. Mwanafunzi wa Bwana Yesu ufike mahali pa kujikana, uone kwamba pamoja na haya, pamoja na kwamba mimi Mungu amenibariki nina nyumba, Mungu amenibariki nina pesa, Mungu amenibariki nina magari, Mungu amenibariki watoto wangu wamesoma, Mungu amenibariki wanangu wanazo kazi, Mungu amenibariki nina biashara, Mungu amenibariki nina mifugo, nina mashamba, Mungu amenibariki ninamiliki ziwa ambalo ninafuga samaki wangu, Mungu amenibariki nina mto ambao unapita shambani kwangu, ninapotaka kuchepusha maji unakuja. Bado anasema iko shida kwetu sisi leo, na anatoa angalizo na analifafanua vizuri. Anasema mtu akitaka kunifuata na ajikane nafsi yake. Yaani ufike mahali useme mimi ninaishi kwa ajili ya Bwana na vyote nilivyo navyo si kitu mbele za Mungu. Lakini wakati mwingine vitu tulivyo navyo tunavigeuza kwamba ni Mungu. Tunageuza. Kwa nini tunavigeuza Mungu? Tunaviweka mbele kuliko Mungu. Mke wako anaweza akawa yuko mbele kuliko Mungu. Mume wako unaweza kuwa umemweka mbele kuliko hata Mungu. Ujue wewe si mwanafunzi sahihi wa Bwana Yesu. Na kama ni somo, tunakurudisha darasa la kwanza kuanza upya. Anasema mtu akitaka kunifuata na ajikane. Yaani ujione mimi si kitu. Kitu ambacho ni kigumu siku za leo. Siku za leo kila mmoja akiibuka anataka aonekane mashuhuri. Ndio wanapita wakati mwingine nina muda napitia hata kwenye mtandao. Ni haki ya kila mtu. Lakini mwingine anachohubiri mpaka unasema hivi huyu anahubiri kitu gani? Hivyo huyu kasoma kweli Biblia hata kama hajaenda chuo cha Biblia. Maana chuo cha Biblia siku moja mke wangu zamani, kabla ya yeye alipitiaga chuo fulani kiko Arusha, akapataga diploma yake. Sasa tulivyokuwa tunaendelea, watu wengine wakitoka vyuo vya Biblia walikuwa wakija wakijisifu. Kumbuka siku moja mtu mmoja alikuja hapa akasema, sisi zamani nilikuwa siwezi kuhubiri, sasa hivi tuna madiploma yako ukutani. Nikamwambia, what is diploma bwana? Diploma ni kakitu kadogo sana, lakini wewe mwenye diploma au degree ya theolojia, kama uangalie watakushinda hata hawa wanaokaa na kutulia chini ya Roho Mtakatifu wakasoma Biblia na wakasoma vitabu vingi. Sasa nikasikiliza ujumbe aliyozungumza mwenye diploma, nikaona ni sifuri, ni afadhali ya wakati ule alipokuwa anahubiri kabla ya kupata diploma. Wanafunzi wa Bwana Yesu, Yesu akawaambia, mtu akitaka kunifuata na ajikane nafsi yake, na akisha kujikana nafsi yake na ajitwike msalaba wake, kisha anifuate. What is the cross? Msalaba ni nini? Msalaba kwa hali ya mwilini ni ule mti ambao unakuwa na alama kama ya kujumulisha, unakuwa na libao moja limekwenda hivi na libao moja limekwenda juu. Sasa tunapokuja makanisani tunakuta misalaba imechongwa vizuri, imerangwa vizuri, lakini wakati ule ule msalaba ilikuwa ni kitu kwa ajili ya kuwasulubu majambazi, mahaini, wanaompinga mfalme, wanaokuwa wamemkwaza gavana au liwali. Kwa hiyo ulikuwa ukipatikana na hatia, lile limsalaba lilikuwa lina kuhusu. Ndio maana sehemu nyingine Biblia inasema aliwangwa mtini. Siku moja ndugu zangu fulani wakasema, Yesu aliwangwa wapi? Msalabani au kwenye mti? Mbona sasa haieleweki? Huku ni mtini. Walisema walikuwa wanazungumza lile limti, ni limsalaba, ni limti. Kwa hiyo ni mtu tu kutaka kupotosha Biblia, lakini ile ilikuwa ni alama ya kwamba ukibeba ile ni mateso. Maana yake utakula mijeledi vya kutosha, utatemewa mate vya kutosha. Na kwa sababu hiyo hakikuwa kitu chepesi kukubalika, lakini Yesu akasema, kwa ajili yangu kama unataka kunifuata, basi beba msalaba wako, jitwike msalaba wako unifuate. Kwa hiyo anaposema beba msalaba wako unifuate, ina maana anasema kubali kupata mateso yote kwa ajili yangu. Leo watu wangapi wako tayari wanakubali kupata mateso kwa ajili ya Yesu? Leo watu hawataki kupata mateso, ndio maana wanabadilisha hata Biblia. Nikaa nazungumza siku moja na mtu mmoja, akaniambia, Bwana, ili uonekane wewe ni mtumishi wa Mungu ni lazima uwe na magari mazuri, sijui nini. Nikamwambia, sikiliza, Yesu alikuwa mtumishi wa Mungu, sio mtumishi wa Mungu? Akasema alikuwa mtumishi wa Mungu. Kaambia, wapi uliposoma Yesu aliwahi kumiliki kwa wakati wa farasi? Ndio alikuwa anaonekana ukimiliki farasi wewe ni tajiri. Akasema hapana. Nikamwambia, nakumbuka wakati anaenda mjini Yerusalemu alipanda nini? Alipanda mwanapunda wa kwake wa kuazima, wa kuazima. Akasema, je, hakuwa mtumishi wa Mungu? Paulo, somi, daktari wa falsafa, mtu ambaye alisoma Torati ikakaa kichwani yote, lakini anafika mahali anasema nimejifunza kuwa navyo na kupungukiwa. Lakini leo tunataka mtu akiokoka, yani focus yake ni kwenye utajiri tu, ni kwenye utajiri. Na siku moja Bwana Yesu akawa anaongea na kijana mmoja, Akamwambia amri 10, akasema nimezishika. Sijui akasema yule kijana akanasema anataka amfuate Yesu, maana aliona miujiza, mambo makubwa. Akamwambia ukitaka kunifuata, nenda kauze ulivyo navyo vyote, kisha ndiyo uje unifuate. Watu wengine wanasema Yesu alikuwa anamwambia akatoe vyote alivyo navyo moyoni vibaya. Sasa hivyo angemuuzia nani? Wataalamu wa hermeneutics. Alikuwa amemwambia aende akauze. Yule akawa na moyo mzito, na Yesu akasema itakuwa ni vigumu sana kwa tajiri. Hakusema matajiri hawataingia, ila alisema itakuwa ni vigumu sana kwa matajiri kurithi ufalme wa Mungu. Ni afadhali ya ngamia kupenya katika tundu la sindano kuliko tajiri kuurithi uzima wa milele. Wanafunzi wake mmoja akasema, sasa Bwana, kama ni hivyo, ni nani atakayeweza? Kabla yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Kwa hiyo nikuambie ukweli, wengi wanaokashifu duniani leo, watu wanaosema mambo mabaya duniani leo ni watu wenye pesa. Kuna pesa anakashifu na anaanzisha hata mipango ya kuwaua na kuwapunguza wanadamu wengine duniani. Ana pesa, pesa yake inamtuma vibaya. Kwa hiyo kumbe tunapoambiwa tujitwike msalaba, ina maana tukubali kuvumilia mateso ambayo tutateseka kwa ajili ya Yesu, ambayo tutatukanwa kwa ajili ya Yesu, ambayo tutabugudhiwa kwa ajili ya Yesu, ambayo tutaonekana hatufai kwa ajili ya Yesu. Tutakapoyavumilia haya, ndio tumeubeba msalaba wake. Na kisha si kuvumilia tu, ni kuonyesha kwa matendo ya kwamba ninamfuata Yesu. Kwa maana ibadani hukosi, kwenye kujifunza Biblia upo, kwenye maombi upo. Wewe ndiye mfuasi wa kweli wa Bwana Yesu ambaye umeubeba msalaba wako. Unajua, tukitaka injili za kienyeji tutazipata. Nilisoma wiki ile nyingine habari za mashujaa wa imani. Tuliona watu walichukuliwa ngozi. Kina Bartimayo alichunwa ngozi kwa ajili ya Yesu, alichunwa ngozi, ngozi yote hii. Si kama watu walivyokuwa wanakuja wanachuna watu ngozi Zambia, walikuwa wanamwagia sijui madawa gani, ngozi inafutuka. Ile walikuwa wanachuna kama mbuzi anavyochunwa, na mtu anawekwa juani pale, fikiria humu ngozi imeondoka, imechunwa, halafu anaambiwa mkatae Yesu, anasema mimi nitamfuata. Leo watu wakikosa unga, yuko tayari kumsaliti Yesu, yuko tayari kusaliti kazi ya Mungu kwa ajili ya unga. Leo mitume wa Bwana Yesu haikuwa lele mama. Perpetua, yeye alikuwa na mabinti wawili waimbaji, ikatolewa damu ya baba yao, wakaambiwa wale watoto, kunyweni hii damu. Walipokataa wakaendelea kupigwa mpaka wakafa. Lakini wakati wanakaribia kufa akasema, Baba, tunaomba usimkufuru Yesu wala usimkatae, tutakutana huko mbinguni. Wale Wayahudi walikuwa wanafuga ndevu ndefu. Jana wetu tunaona anafuga vindevu fulani vinakuwa kama uchafu. Basi wakaanza kuzing'oa zile ndevu za yule mzee. Yule mzee alikufa anamkiri Yesu kwamba ndiye Bwana na Mwokozi. Huyo Yohana aliandika Injili ya Yohana, akaandika waraka wa kwanza, wa pili, wa tatu wa Yohana na Ufunuo.
Alivumilia. Tunafahamu ya kwamba walimtumbukiza kwenye pipa la mafuta ili iwe kama mshikaki, sijui mshikaki, iwe kama nyama za kukaanga, akatoka mzima. Wakajaribu kumua, wakimpiga hivi wanashangaa, miguu amevunja, wanashangaa, anatembea. Wakasema tukamtupe kwenye barafu, kwenye kisiwa cha Patmo. Kule Yesu akamtokea live, akaandika kitabu cha Ufunuo akiwa kule kule. Leo kanisa halitaki kusikia kwa habari ya kupita kwenye magumu. Tuambia kanisa tufunge, wanakuambia nafunga ili iweje? Wewe huna Yesu, umemwacha Yesu, unahitaji kufanyika upya. Ndio wale ambao Biblia inasema unalo jina la kuwa hai lakini umekufa. Hapa Biblia inaendelea kusema atakaye kuiokoa nafsi yake ataiangamiza, bali yeye ambaye yuko tayari kuiangamiza nafsi yake kwa ajili ya Yesu ataiokoa. Leo watu ukimwita huyu hivi, yuko tayari kujitetea kwa habari ya nafsi yake, aonekane hana hatia, aonekane hana kosa, lakini akijua huko, akijua moyoni mwake kwamba kitu anachokisema sio cha ukweli, kwamba ni uongo anaosema. Maisha tunayoyaishi leo, wengi hatuishi maisha matakatifu. Na tukihubiri habari ya utakatifu, sema kanisa halitakuwa. Mimi sihitaji kanisa liongezeke kwa sababu limejaa uhuru wa kufanya maovu alafu nakuja kanisani. No, that's not the Church of Christ. Ni lazima tuelewe iko mbingu, na mbingu hiyo ni mbingu takatifu, na watakaoingia ni watakatifu waliojikana, walioacha dhambi, wakaamua kumtumikia Yesu kwa nguvu zao, kama wale wanawake waliomfuata Bwana Yesu wakamtumikia kwa mali zao. Jihoji moyoni mwako, atakaye kuiokoa nafsi yake ataiangamiza, lakini atakayeangamiza nafsi yake kwa ajili ya Bwana atakuwa ameiokoa. Kuwa tayari kwa lolote kwa ajili ya Yesu. Wengine wako tayari kwa lolote kwa ajili ya vyama vya siasa dunia nzima. Unaona hawa wanafanya hivi, hawa wanafanya hivi, lakini wewe kuwa tayari kwa lolote kwa ajili ya Yesu Kristo, maana wewe ni mwanafunzi kweli kweli wa Bwana Yesu. Na mwalimu wa shule ya Jumapili alikuwa anafundisha akasema, wale wanafunzi walipoenda kule wakaona mapepo yanawatoka watu, yanawatii, wakarudi kwa furaha. Bwana, huku tulikoenda kidumbwedumbwe, mapepo yamewatoka watu, watu wamefunguliwa. Yesu akamwambia neno moja, msifurahi kwa ajili ya hiyo, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa katika kitabu cha uzima. Is your name there? Jina lako liko hapo, liko katika kile kitabu cha uzima, au liliandikwa likawa deleted, likawa limefutwa? Na jina la mtu linapofutwa inakuwa ni hali mbaya. Ndio maana Biblia inasema mtu aliyekwisha kuijua kweli akaonja kipawa na nguvu za zamani zijazo, akianguka baada ya hayo inakuwa ni shida kweli kufanya wema. Ndio maana kuwa mjanja mjanja, wajanja wajanja wa kwenye Biblia wanakuwa wameshaanguka zamani, ila anaweza kujificha kwenye kutoa pepo. Sasa Yesu akasema wengi watakuja Langu wakisema, watakuja kwangu wakisema, Bwana, kwa jina lako tulitoa pepo, ondoka, sikuwajua. Wengine watasema tulifanya hivi, aondokeni kwangu, sikuwajua. Kwa hiyo hata miujiza tunayoiona mingine inaweza kaa kweli, lakini mingi ya kubumba, ya kutengenezwa. Lakini mtu kama mwenendo wake, tabia yake haiendani na neno la Mungu, haijalishi anapohubiri moto unatoka kinywani mwake, hataweza kuurithi ufalme wa Mungu. Na kibaya zaidi, mtu uliyekuwa umeokoka, umezoea neno, unalitumia neno, baada ya hapo ukaanguka, utaendelea kulitumia lile neno na nafsi yako itakufa. Yaani utakuwa umekufa kiroho. Kwa hiyo hata ile sauti ya Roho Mtakatifu ambayo ilikuwa inakuambia usizini, utakuta haipo tena. Iliyokuwa inakuambia usiibe haipo tena. Iliyokuwa inakuambia usiue haipo tena. Iliyokuwa inakuambia usiseme uongo haipo tena. Hiyo ni dalili mbaya na ni anguko baya kiroho. Waweza kuwepo, tunaweza tukajua au tusikujue, lakini Mungu Roho Mtakatifu anakujua, Yesu anakujua, hata shetani anakufahamu kwamba umebadilika, umetoka kwa Yesu, ila umejisalimisha kwake kimya kimya. Maana Biblia inasema matendo ya baba yenu Ibilisi ndiyo muyafanyayo. Unapofanya mambo ya Ibilisi, you don't belong to Jesus, you belong to the devil, and the devil is a bad devil. Whatever the matter is, the devil remains the devil is a bad devil. No goodness in him at all. Yaani shetani atabaki kuwa shetani hata kama utafanyaje. Na katika shetani hakuna uzuri wowote, ila umedanganyika, umepigwa upofu, japo unaona.